Niseme ni sio kwamba eti nifikiaga vya mbali, hapana. Unajua mtu anatembea na mdundo, anatembea na kitu chake kwenye akili yake. Cause Gwede niseme Gwede, unajua ni funga mwaka. Cause tulitaka kitu ambacho kilichangamsha watu baadhi, kitu watu ambao watapenda. Vitu kama hivyo, lakini sikufikiriaga mbali. Hapana.
Upo kwenye lebo gani?
Mimi sipo kwenye lebo.
Upo kwenye lebo. Na mbona tetesi zinasikika kwamba sijui upo na Decky Rell? Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe na yeye mkoje sasa?
Mimi sipo tena kwenye lebo, lakini inatumika kwenye kundi la SCB.
Ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kukuletea ni kipi cha kukujuza, kukuhabarisha na kukutaarifu, tumekuletea hii hapa ambayo ni one of the best interview, na leo tuko na Stasha on the stage na atakuwa na mawili matatu manne ya kutujuza kuhusiana na kile ambacho wanakifanya na kazi yake kiujumla. Dada, habari yako?
Nzuri.
Nyama kabisa.
Nyama.
Hali iko sawa?
Iko poa.
Vipi mpaka saizi kazi zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu ziko poa.
Ziko poa. Tukianzia hapo nyuma kidogo, ni kipi ambacho kilikushawishi na mpaka ikafikia stage ukasema kwamba mbona mimi naweza kufanya hichi ambacho unakifanya saizi? Ni kipi ambacho kilikupush sana na kukupa moyo kwamba unaweza na ukaanza kufanya?
Mimi kwanza kwa upande wangu kujua kwamba mimi naweza kufanya muziki, nilijikuta tu hivyo hivyo, naweza tu hivyo, nikaamua nifanye kama kazi. Yep.
Na tukiachana na mengine, tuzungumzie kuhusiana na challenges, na maanisha changamoto ambazo ulizipitia. Maana unajua mtu akianzisha kitu lazima kuwe kuna vile vikwazo ambavyo unatakiwa uvivuke. Vipi kwako challenge ambazo ulikutana nazo au namaanisha changamoto zilikuwa ni zipi hasa?
Changamoto kwa upande wangu zilikuwa ni nyingi kuhusiana na watu ambao wamenizunguka.
Okay.
Yes, kwa ukubwa kwa watu ambao walikuwa wamenizunguka, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshikwa mkono na wazazi, nikaona nifanye tu kwa sababu wale ni wale. Kwa kama nimeshikwa mkono na familia, nikavuka hivyo tu, lakini sikuanguka.
Okay. Na ni neno gani ambalo lilikuwa linakuumiza sana mara tu ukilisikia katika zile challenge ambazo ulikuwa unazipata?
Kwa sababu kuchange kutoka kwenye gospel mpaka kufika kwenye bongo flava, unajua kuna watu walikuwa wananipenda kwenye gospel. Cause kuhamia kwenye bongo flava maneno yalikuwa ni mengi, kuwa nimekuwa malaya, vitu kama hivyo, vitu vingi tu kama hivyo. Unajua mimi ni mwanamke, vitu kama hivyo tu.
Tuzungumzie comment ambazo unazipata kwenye social media zako. Ukiachia ngoma alafu kuna zile comment, zile bad comment ambazo unakutana nazo ambazo sio nzuri kabisa. Wewe ukiziona zile huwa unafanya nini hasa?
Yaani zile mbaya ndio sisi tunazitaka, kwa sababu mtu akikwambia vibaya itabidi, kwa sababu mtu anaweza kuongea ukweli kwenye comment, akaongea ukweli kukuchana, na wewe kama ni mwelewa mle mle kwenye comment mbaya ndio unajifunzia kitu. Yeah.
Na mfano ukakutana na comment ambayo imeandikwa huyu hapa hawezi kabisa, wewe unaweza ukaijibu namna gani?
Hiyo kusema siwezi yenyewe ni kawaida, kwa sababu hata njiani tunakutana live wanakwambia wewe hawezi kabisa live, tukiachana na comment kwenye kazi Live wewe huwezi.
Anakuambia kabisa. Okay, na tukiachana na hayo mengine turudi kwenye maisha yako ya kawaida. Upendelea kufanya kitu gani tu mara ukiamka?
Huwa mara nikiamka cha kwanza napenda kwanza kumuomba Mungu kwa kila jambo. Yapo, hicho ndio cha kwanza. Yapo.
Na Stasha ni mtu ambaye anapendelea kutumia chakula gani hasa?
Hapana, sio kwamba eti napenda kutumia chakula gani. Mimi chochote kitu kikipikwa mimi nakula. Yapo.
Na ni kitu gani ambacho ukipendi katika maisha yako?
Katika maisha yangu sipendi mnafiki na sipendi mtu akuniongopea. Yapo.
Vipi, upo katika mahusiano?
No.
No. Unahisi kwamba kukaa bila mahusiano wewe kama msanii ni kitu muhimu sana katika kazi yako?
Katika kwenye upande wangu ni kitu muhimu.
Na vipi ukiwa katika mahusiano unahisi kwamba inaweza kukuletea changamoto gani hasa katika kazi?
Yapo, unajua ukiwa kwenye mahusiano na kuwa single kama mimi hapa, kwa kuna vitu vingi katika kwenye kazi. Ukiwa kwenye mahusiano kama mimi hapa, niseme sijawa na kichwa cha kutunza mahusiano na kufanya hizi kazi. Kwa hiyo nikisema niingie kwenye mahusiano kuna vitu vingine sitawezaga. Yapo. Hiyo ni kwa upande wangu, na ndio maana nikaamua kwanza Niachane na mahusiano, lakini si kwamba eti nimeachana nayo, hapana. Yep.
Kilichokushawishi utoke kwenye gospel na kuja kwenye bongo flavor? Mimi naitaga bongo Nyarugusu kwa sababu tuko Nyarugusu. Kilikuwa ni kitu gani hasa?
Niseme unajua hizi kazi mtu anaweza tu akachange for now. Kuchange, unajua Abigail Chams alikuwa ni mwana gospel mzuri.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ni msanii mkubwa wa Bongo Flava. Kwa hiyo sioni sababu ya kukwambia sijui oh sijui oh. Hiyo ni kawaida tu mtu kuchange, na ni Bongo Flava ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Ni kazi ambayo najisikia kuifanya.
Okay.
Yep.
Na ni ngoma gani ambayo uliifanya tu mara baada ya kutoka kule na kuja huku ulipo sasa?
Cha kwanza nilifanya collab kwenye Bongo Flava, nilifanya collab na Vibration ambayo ni ngoma ambayo inaitwa Sielewi.
Sielewi.
Yep.
Unaweza kukumbuka zile verse nini au labda utiririke kidogo na kavesi ka kivampire hivi tukusikilize hata sekunde mbili tu.
Hapana, mimi sipo sawa lakini yep.
Sawa. Hiyo basi haina shida. Tukiachana na hiyo, mpaka saizi ni una trend sana kwenye social media na ngoma yako ambayo umeachia ile mpya nadhani inaitwaje?
Gwede.
Gwede. Ulifikiria nini mpaka tutengenezee kitu kama kile pale?
Niseme ni sio kwamba eti nifikiaga vya mbali, hapana. Unajua mtu anatembea na mdundo, anatembea na kitu chake kwenye akili yake. Cause Gwede niseme Gwede, unajua ni funga mwaka. Cause tulitaka kitu ambacho kilichangamsha watu baadhi, kitu watu ambao watapenda. Vitu kama hivyo, lakini sikufikiriaga mbali. Hapana.
Baadhi ya mashabiki zako wanasema kwamba wanatamani wakuone ukiperform live na nyimbo ambayo wanaitamani pia ni hiyo Gwede. Sijui kama kwenye komenti zako ushawahi kupitia na ukazikuta hizo komenti zipo. So sisi tungekuomba kwamba utuoneshe kidogo, hata kama umesema haupo sawa, angalau hata sekunde 3 tu tuimbie verse moja ya kutoka kwenye nyimbo yako hiyo ya funga mwaka ya Gwede.
Hapo sasa. Ama ni kawaida tu.
Ya, tutaka tu tusikie kionjo kidogo. So unajua tena mashabiki zako wanapenda wasikie moto ule nini, wamemisimisi sana. Ya, kwa hiyo ukitiririka kidogo kama sekunde 3 hivi itakuwa ni unyama, utakuwa umetisha sana.
Hamna hata kesho, hata siku nyingine jamani.
Haya, haina shida, tuachane na hayo. Mpaka saa hizi upo kwenye lebo gani?
Mimi sipo kwenye lebo.
Upo kwenye lebo. Na mbona tetesi zinasikika kwamba sijui upo na Decky Rell? Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe na yeye mkoje sasa?
Mimi sipo tena kwenye lebo, lakini inatumika kwenye kundi la SCB.
SSB, sorry, linapatikana wapi?
Inapatikana Malawi, ni kundi la wasanii, ni kama tuseme ni kama Wasafi, natoa kama mfano, lakini
Kwa nini linapatikana Malawi na wewe upo Tanzania, Nyarugusu Camp? Hatuelewi, unaweza kutufafanulia ili tuelewe?
unajua sisi sio milima.
Okay.
Kozi kusema nani SCB ni kundi ambalo lipo Malawi na wasanii wengi baadhi tena lenye vipaji vikubwa. Kuna
SSB. Sisi hatujasoma, unajua eh? Hatujasoma. Kwa hiyo ukituambia SSB mimi sijaelewa, labda ungetufungulia kirefu chake inamaanisha nini SSB?
niseme SCB inamaanisha safisha.
Safisha.
Yapo. Na ukiangalia kwenye ngoma yangu ya Gwede, ile logo ya kwanza ambayo ilifunguaga ngoma ya Gwede ni SCB. Yapo.
Aha.
Kozi ni kundi ambalo lipo Malawi. Kwa nini lipo Malawi na mimi nipo huko?
Yeah.
Kozi unajua ni kitu ambacho sisi tunafanya kazi ambazo zinaondoka. Kozi kujuana na watu wa huko ni vitu vya kawaida. SCB ni kundi ambalo mimi nafanya kazi nayo, lina wasanii baadhi, lina vipaji vingi. Hapo na kama hujaenda kuangalia vipaji vya SCB, kuna ma hip hop nini, yani vitu kama hivyo. Kozi ni kundi ambalo lina wasanii baadhi ambao wana vipaji, ambao wanaimba, bado tunajitafuta ni kama sisi.
Okay.
Yapo.
SSB ime contain watu kutoka how many countries?
Ni yani ni wengi tofauti huku huku, lakini kundi limekaa nani Malawi.
Malawi. Na ni kitu gani ambacho unakitamani kitokee hasa baina yako na SSB mpaka sasa? Unaweza ukatamani wakufanyie nini kutoka hapa mpaka kule?
Unajua SCB bado sisi wote tunajitafuta. Kwa hiyo natamani SCB ilifike mbali. Ndio maana sisi tunapambana huko. Yes, kwa sababu ni kundi ambalo limenishika mkono hadi nafanya hivi. Stasha leo nafanya mziki unaondoka, SCB imenishika mkono, baadhi hata na wengine mafansi zangu.
Yapo vitu kama hivyo.
So ni tofauti gani ambayo unaweza ukatuambia unayoiona wewe kwa kuendelea kufanya mziki hapa na wao wakakuchukua wakakuweka kule ukawa pamoja nao ili mkafanye mziki pamoja?
Hapana, unajua siwezi, ile ni kundi, kwa hiyo siwezi kuhamia hapa, lakini kwa upande wangu mimi sina rebo. Nipo kibinafsi, nipo mwenyewe.
Unataka kumaanisha hapa kambini hauna management?
Sina meneja, nipo mwenyewe na sina kundi.
Na vipi ikitokea kuna meneja ambaye amejitokeza na akakwambia kwamba achana na SSB ungana na mimi tufanye mambo yetu, ungechagua nini?
Hapana, siwezi kutoka SSB.
Kwa nini?
Waza kwa nini na wewe? Mimi siwezi kutoka.
Tukiachana na hayo mengine yote turudi nyuma kidogo. Vipi elimu yako ya shule uliishia darasa la ngapi au umesoma kiasi gani?
Mimi sijaacha kusoma. Lakini Yapo, lakini tulifungiwa kama unajua.
Sasa unasoma? Yeah, hiyo ni imetrend sana na inajulikana pia hata kimataifa.
Yapo, sisi tumefungiwa kwa sasa hivi hatusomi.
Okay.
Yapo.
Na mpaka mje mfungio ulikuwa uko darasa la ngapi?
Nilikuwa nimeingia la kwanza la kikubwa.
La kwanza la kikubwa. It means darasa gani? Maana sisi hatuelewi, hatujasoma kama nilivyokuambia hapo nyuma.
Ndio 11 la kikubwa hivyo.
11. Vipi? Baada ya kufungiwa tu shule, wewe kama mwanafunzi, tukiachana na sanaa, ulijisikiaje kama mwanafunzi?
Sio kwamba eti kwa sababu niliona tumefungiwa na sina jinsi, nikasema ngoja kwanza niendekeze kwanza kwa muziki, nifanye kazi kwanza. Yapo.
Kwa ni ipi katika haya mawili ni ndoto yako katika maisha? Kutusua katika mziki na kuhitimu shule ili uwe na kazi nzuri zingine tofauti na mziki?
Yaani hata nikiwa kwenye mziki nikifanya vizuri najua nitakuwa sawa, hata kama kusoma, mimi napenda kusoma, lakini najua kwenye mziki ni zaidi ambavyo najisikia mimi. Yes, napenda mziki kuzidi kitu chochote.
Ni kitu gani ambacho kinakupatia motisha au motivation wa kufanya muziki hasa katika maisha yako?
Unajua kila mtu anajua asili yake ya mafanikio kwenye kazi. Kwa hiyo kusema najua mwenyewe kitu ambacho kinasababisha mimi nipende muziki, mafanikio yangu najua mwenyewe. Yep.
Au tukikuwekea hivi vitu viwili hapa, uchague kimoja na kingine ukiache kiende, milioni 30 au tuseme bilioni 30 na muziki, ungechagua nini kibaki na kipi kiende?
Mziki. Hata kwenye mziki naweza nikapambana hizo bilioni nikazipata.
Au sio?
Kwa hiyo ina maana nikipata hizo bilioni sitafanya mziki.
It means that ukichagua bilioni umeachana na muziki kabisa, unaanza maisha mengine.
Yaani najua nikiendelea na mziki hizo bilioni nitazipata tu.
Okay, haina shida. Na ni kitu gani ambacho huwa ukitaki au ukipendi kabisa kitokee ukiwa unarekodi magoma yako pale studio?
Sipendi fujo.
Sipendi fujo. Na ikatokea wamekuwekea fujo, huwa unafikia kusema maneno gani?
Yaani sipendi fujo ya watu sana. Yep.
Ni kitu gani ambacho kinakupatia mzuka sana ukiwa unarekodi?
Ni kitu ambacho kinanipa mzuka. Hapo
Unajisikia kwamba unatamani uendelee endelee na vitu hivi nini unyama unyama sana, ni kitu gani?
Inatokana na wanarekodi goma gani. Yapo, au unajua kila mtu akiingia studio anakuwaga na watu wake wa karibu. Kwa sababu mimi nakuwaga na watu wa vibe. Kwa hata kama nimerekodi kitu tu kidogo tunaanza kucheza mle.
Okay.
Yaani kipande tu kidogo tunaanza kucheza. Yapo, yani kila ngoma.
Mimi naamini kwamba kila mwanasanaa au tuseme hata wachezaji wa mpira pia, kila mchezaji anakuwa na idol wake. Nikisema idol ni yule ambaye akimwangalia naye anajipa moyo kusema kwamba mimi naweza. So hapa Tanzania ni msanii gani ambaye ukimwangalia kabisa anakuwa kama anakupatia motisha wa kufanya kile kitu ambacho unakifanya ili usikiache kabisa?
Msanii wapo kwetu Tanzania nzima.
Tanzania. Ukimaanisha Tanzania yani na Nyarugusu yote ipo. Kwa hiyo ukijisikia kutaja Nyarugusu it doesn't matter, utataja tu.
Kwa sababu mimi niseme nafuatiliaga wasanii wengi. Hapo nawekeza kwa Abigail Chams, Tila.
Kwa nini sasa yeye?
Kwa nini yeye? Waza kwa nini yeye?
Okay, wewe unafanya mziki gani?
Mimi kila mziki naimba. Kwa hiyo hata ikiwa singeli, ikiwa afrobeat, kila mziki mimi naimba, lakini tunaenda na wakati.
Na wakati. Ni producer yupi ambaye ashawahi kukufanyia ngoma nzuri na ukajisikia vizuri sana hapa kambini?
Anajulikana.
Anaitwa nani?
Just on the track.
Kwa nini awe yeye na asiwe Social Production ambaye labda alituacha, na kwa nini asiwe nani yule mwingine wa H ya tatu kule nimemsahau? Ma producer ni wengi sana, kwa nini wasiwe wengine tu mpaka awe ni huyo?
Unajua huyu ashatuacha ashaenda, na huyu mwingine hapa ashatuacha hivyo. Kwa hiyo yeye hatuwezi tena kuonana naye. Lakini mimi kuendekeza kwa Just on the Track, unajua ni producer mkubwa. Ni producer ambaye anafanya vizuri hapa kwetu.
Na ambaye yupo anafanya vizuri huu mwaka. Kwa sababu ukisikia kila ngoma ambayo ipo inatoka, ipo hit song hiyo mkambini, ni Just on the Track. Ndio logo hiyo hiyo inaongea. Iwe ngoma ya nani, kila msanii wa hapa. Najua Just on the Track ndio imefanya kazi. Hewaza wai.
I don't know why. Unajua imetokea tu mara kumetokea manager ambaye amejitoa, mimi nataka tu ufanye tu ngoma moja mfano, sawa, na nina pesa uifanye, lakini uchague msanii mmoja ambaye unamkubali hapa kambini, ungemchagua nani?
Hapa kambini.
Yeah, collab ni msanii tu mmoja, sio wawili na watatu na kuendelea, ni mmoja tu na ni ngoma tu moja ambayo amelipia pesa za kutosha ili mfanye hiyo kazi, ungemchagua nani?
Hamna, atakaye nani tu ambaye anafanya vizuri tu.
Anafanya vizuri.
Unajua hapa kambini kila mtu hapa anafanya vizuri. Kwa sababu kwa huyo muda najua anaweza tu akajitokeza tukafanya kazi.
Okay. Unatumia simu mbili, sawa, kubwa na ndogo. Zote zimepigiwa kwa muda mmoja. Anayepiga kwenye simu kubwa ni Decky Real na anayepiga kwa simu ndogo ni Nyagomeni. Ungepokea nani na uache nani?
Sasa hapo sasa hiyo ni nani unanipa? Unajua Decky Real, tunaheshimiana, Nyagomeni pia tunaheshimiana.
So ungechagua ungepokea nani kwanza na ukaacha nyingine?
Na zote naongea nazo.
Mimi sifahamu, sidhani kama una midomo miwili, una mmoja. Kwa hiyo ukipokea simu mbili huwezi ukaongea vizuri, lazima utawachanganya. Kwa hiyo ni lazima upokee moja. Ungechagua ya nani?
Unajua kwamba mimi na masikio mawili.
Yeah, mimi najua, lakini hauongei na masikio mawili, unasikia na moja.
Sasa nikupe mfumo jinsi ninavyoongea. Unaona? Wakipiga hodi napokea. Naweka kwanza kwenye masikio. Zote kabisa naweka kwenye masikio. Atakaanza kuongea halo, najua mmoja tu atajitokeza aanze kuongea halo.
Okay.
Kwa sababu hawezi wakaongea kwa mkupuo halo. Hivyo.
Na ukikutana na Dick huwa unamwamkia salamu gani?
Anajua yeye ni mkubwa kwangu. Ni shikamoo kwa sababu hivyo pia.
Ukikutana na Nyagomeni? Sio shega.
Mimi unajua ananizidi.
Au sio? Na ni neno gani ambalo unaweza ukamalizia kwa kulisema kuhusiana na hichi ambacho Mwenyezi Mungu amekufanyia kwa kukufikisha siku kama hii ya leo? Unajua kuna wale ambao hawajafanikisha kufika hapa tulipo leo, wapo vitandani, wengine mahospitali, na wengine tushawazika kabisa hawakufika hapa tulipo leo, na sisi tumepata neema ya kufika. Hivyo ukiambiwa utoe neno la kushukuru kwa Mwenyezi Mungu ungesema nini?
Unajua sisi hatuna jinsi ya kumshukuru Mungu, lakini ambacho kidogo tunacho cha kuongea.
Okay.
Cause mimi niseme kwa upande wangu namshukuru Mungu kwa upande wangu, kwa sababu hii unajua ni mwisho wa mwaka na kesho unajua ndio siku ya mwisho kabisa, hakuna ni ya kusherehekea. Kwa hiyo unajua bado hatujafika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunilindia familia yangu, wote ni wazima kabisa, hakuna hata mmoja ambaye anaumwa. Mashabiki zangu najua baadhi, lakini japokuwa siwajui, naombea kwa Mungu afike kesho ni wazima. Nimshukuru Mungu tu kwa kidogo changu tu ambacho ananipa, kwa mafanikio ambayo amenipa mwaka huu. Unajua sio rahisi. Kwa kazi ambayo nimeitoa niseme yani hadi nasema jamani asante Mungu. Na kwa kufika hadi sasa hivi ni kwa neema ya Mungu. Vyote namshukuru Mungu hivyo.
Okay, toa salamu nne kwa watu wanne, au namaanisha wasanii wanne ambao unawakubali hapa kambeni.
Wote kwa ujumla. Mungu awabariki na Mungu awazidishie, awabariki pia.
Ukisema wote sisi hatujatambua umesema wasanii gani. Maana ukisema wote umesema kambi nzima, sisi tumesema wanne wale unawakubali sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ungewataja na ukawasalimia pia. Like ungesema my brother Diamond nakukubali sana na nimekusalimia sana mahali popote ulipo, nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo inge sound good sana ukifanya hivyo.
Mimi si kwamba eti ninabagua kila msanii, yani kila msanii iwe Platnumz, iwe nani, Abigail Chams, yani kila msanii hapo nipo tunatoa tu kwa mfano, lakini kila msanii iwe kule iwe hapa kwetu, wote nawatakia happy new year. Yes, Mungu awabariki sana.
Okay.
Yep.
Neno moja la kumalizia kwa mashabiki zako wanakutazama katika miabara yetu ya TWM.
Cha kwanza nawapenda sana, afu shukrani sana kabisa, kwa sababu kitendo ambacho mmenifanyia kwenye hii kazi, yani hadi siamini. Yapo ndo nimegundua kwenye kila kazi sipo mwenyewe, cause kila mmoja ambaye ananisupport, yani sehemu yote yupo. Mungu ambariki sana.
Okay.
Yapo.
Okay, asante sana. Nadhani hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa Stasha na umemsikia vyema alivyosema. Mimi sidhani kama nitakuwa na mengi ya kuongea, labda tu nikutakie tu Happy New Year.
Wewe na familia yako kwa ujumla, na Mungu azidi kuwalinda. Tukutane siku nyingine au kwenye kipindi kingine. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.